Kwa siku za hivi karibuni kumekuwepo na mahusiano mazuri ya kibiashara baina ya viongozi wa mkoa wa Mtwara na nchi ya Komoro, hususan wafanya biashara, huku mikakati mbalimbali ikipangwa kwa ajili ya kufungua milango ya kibiashara. Taarifa njema iliyotolewa leo na mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas wakati wa uzinduzi wa tawi jipya la benki ya Exim mkoa wa Mtwara ni kuhusu ujio wa wafanyabiashara zaidi ya 50 kutoka Komoro wanaotembelea mkoani hapa.
Nia yao ni mwendelezo wa ufunguaji fursa kwa mkoa wetu, lakini pia kwa nchi ya Komoro. Tarehe 13 mwaka jana mpaka tarehe 17 nilipata fursa pia ya mimi kwenda nchini Komoro kushiriki tamasha lililoandaliwa na Tanzania linalohusu huduma za kibiashara na lugha ya Kiswahili kule. Lakini pia nimeona changamoto zilizokuwa zikiwakabili. Mojawapo ilikuwa ni njia gani rahisi za kuhamisha fedha baina ya wao na sisi, lakini jibu hilo lilijibiwa na Exim kwa wao kuifanya huduma hiyo kupatikana kwa Wakomoro na kwa Watanzania.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bila mikopo vijana wanasema siwezi kutoboa, na ili tutoboe tunahitaji kwa kweli mikopo ili kuendesha shughuli za kilimo, hasa kuweza kuboresha na kuprocess mazao yetu kama korosho, kufanya kazi nzuri za uvuvi, biashara zetu kuweza kuziboresha zaidi. Tunahitaji sana benki wajaribu kuona kama wanaweza kuwasaidia wafanyabiashara na wateja wenu kwa ajili ya kuendeleza shughuli za kilimo, uvuvi na biashara.
Agnes Kaganda ni mkuu wa matawi wa benki ya Exim, akaeleza namna benki hiyo ilivyofikisha huduma za kifedha nchini Komoro na kuwa benki pekee ya Tanzania kutoa huduma nchini humo.
Nina furaha kwamba tuna matawi 6 Komoro, maeneo yote ambayo yangetamani kufanya biashara na Tanzania tuko, na kwa Komoro ndio benki inayoongoza kwa ukubwa na ufanisi. Na hii pia inafungua mlango mzuri wa biashara kati ya Tanzania na Komoro, specific Mtwara na Komoro.
Ukiangalia chanzo cha mapato ndani ya mkoa wa Mtwara pamoja na manispaa yetu, 50% au 40% inatoka kwenye kata ya Vigeno. Wafanyabiashara wengi wako kwenye kata ya Vigeno. Kwa hiyo kuwarahisishia kufika karibu ni jambo jema, kwa sababu wanatoka sokoni hata kwa mguu wanatembelea katika maeneo hayo. Hongereni sana sana.